Mtazamaji, huenda ukakumbana na gari lenye kamera za CCTV hasa hapa jijini Nairobi na kujiuliza teknolojia hii imetoka wapi na ni nini hasa kinafanyika katika teknolojia hiyo. Francis Mtalaki alikutana na Andrew Kathendu, jamaa aliyeibuka na ubunifu huo, na ndiposa basi leo natupambia makala yetu ya Bongo la Biashara.
Ni picha za kamera ya CCTV zinazoonyesha kinachoendelea ndani ya matatu. Teknolojia yenye uwezo wa kunasa na kurekodi kinachoendelea na kuhifadhi kwenye afisi. Kwenye gari hili zipo kamera nne, moja imo ndani ya matatu huku nyingine tatu zikiwa mahala tofauti, moja ikiwa kwa mbele na nyingine ikiwa kwa nyuma, huku ya nne ikimulika dereva na abiria.
Hii kamera ni ile ambayo inachukua abiria wakiingia kwa basi na mahali wameketi na wakitoka, na ni kitu gani wanaingia nayo na wanaiweka wapi.
Ni teknolojia ambayo anasema ina uwezo wa kutoa suluhu kwa masuala ya usalama kama vile shambulizi la Mandera mwaka jana ambapo Wakenya 28 waliuawa.
Kama basi ya Mandera ingekuwa na hii teknolojia, kwanza tungejua kwanza dakika hiyo basi imeingiliwa magaidi. Tungeweza kupigia polisi simu na tuwaeleze hii basi imeingiliwa na magaidi na inaelekea upande gani. Na hata kama ni helikopta ingeamuka Nairobi inge save wale watu.
Lakini je, Anderson alipata wapi teknolojia hii ambayo imechemsha bongo lake?
Then wakati nilienda mjini napata taxi, ukiingia kwa taxi yote unapata iko na kamera. Ukiingia kwa basi yote unapata iko na kamera. Then nikajiuliza, na hizi kamera ni za kufanya kazi gani? Na hapo ndio nilianza utafiti wangu wa kuangalia kujua kwamba hizi kamera zinafanya kazi namna gani na zinatumika namna gani.
Ni teknolojia iliyoibwa kutoka mataifa ya nje kabla ya kuja humu nchini na kuchemsha bongo, ubongo ambao sasa unalenga kutoa suluhu kwa masuala kama vile usalama wa taifa na vile vile idara ya uchukuzi. Hii ilikuwa miaka 4 iliyopita alipoamua kurudi nchini na wazo hilo. Alibuni teknolojia mahususi ambayo huwekwa kwenye mitambo maalum ya kupokea picha za kamera zilizoko kwenye magari barabarani.
Unaweza kuangalia rasilimali yako ukiwa hata kama hauko mahali rasilimali iko.
Ubunifu huu umemwezesha kujikimu na vile vile kutoa nafasi za kazi sio tu hapa jijini Nairobi bali katika kila kaunti humu nchini. Madereva wamekiri kuikumbatia teknolojia hii. Hii ni kutokana na masuala ya ulaji rushwa na vile vile usalama wao na wa abiria.
Hii teknolojia imenisaidia juu ya udingo, upinji, unaona. Alafu customer anakuwa save, ukiwabeba jioni wanasema hii gari kweli teknolojia iko juu.
Swala la kusisimua kuhusu teknolojia hii ni uwezo wa kutambua kasi ambayo gari linakwenda na iwapo dereva amevunja sheria au la. Endapo dereva au mtu yeyote atajaribu kuharibu kidhibiti mwendo hiki, teknolojia hii itatambua. Francis Mtalaki, KTN Leo, makala ya Bongo la Biashara.